Kwema ndugu yangu?
Kama kawaida.
Mapema tu.
Kama kawaida yetu wananchi. Kwa sababu sisi wananchi lazima tuwahi kwa sababu tumekuja kumuona Shalulile.
Wanasema mzee.
Walimsema sana mzee, umemkosa.
Mzee.
Siku zote mwanamke ukimkosa unaambiwa wewe kama Kuna
Wao wanachukua maji mabichi kama Dumbia. Dumbia. Osimhen wa Bongo.
Nisikilize kwanza. Una ugomvi nao?
Maji ya kwanza.
Una ugomvi nao?
Hawataki wazee.
Una ugomvi nao?
Wanataka vijana.
Una ugomvi nao?
Kama Dumbia.
Una ugomvi nao?
Ugomvi gani?
Hivi katika wachezaji waliowasajili, naomba niulize swali. Katika wachezaji waliowasajili, Dumbia mnamhesabu?
Wanasema za ndani anajificha uwezo wake, hajawakanda tarehe 12 mashuka.
Tanzania au East Africa au duniani, level za kumwangalia mchezaji mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tulishatoka. Level za kumwangalia mchezaji mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tumpe muda, tulishatoka. Sasa hivi kinachotumika ili upate mchezaji mzuri ni hela.
Huyo mwaga hela kwa Dumbia.
Bilioni 30.
Sio hela hiyo.
Kikosi kile.
Unaambiwaje hela zipo benki?
Hivi wewe naomba nikuulize swali. Ukiangalia kikosi cha Azam, ukiangalia kikosi cha Young Africans Sports Club, ukiangalia kikosi cha Mtibwa, ukiangalia kikosi cha Singida, ukiangalia kikosi cha Coast, ukiangalia yani bora Coast wanaweza kusema kwamba kikosi chao kimepanda thamani, lakini sio Simba. Yani polisi wale waliopanda daraja wapo lazima waseme kikosi chao kimepanda thamani, lakini sio Simba.
Na mashuka. Kwamba wewe hujaona pira jana.
Yani mpaka jana nimekuja kugundua kwamba yani Simba hatujui kiongozi ni nani.
Sasa wanatafuta ubaya.
Sio ubaya.
Walipanda wote pale Mangungu, Magoli.
Sikiliza, ngoja kwanza. Haya sasa Naomba niulize.
na mwekezaji.
Wamepanda Mangungu, Magoli na mwekezaji.
Mwekezaji.
Timu ni ya nani? Timu ni ya nani?
Watakujibu kwenye comment.
Sisi wamepanda Magoli, mwekezaji na Mangungu. Timu ni ya nani? Kwa sababu katiba ya Simba inasema hivi kwamba mpaka dakika hii haimjui mwekezaji.
Watakujibu kwenye comment. Haimjui?
Mwekezaji Inawajua wawekezaji.
Inamjua nani sasa?
Sio, unanielewa? Yaani Simba inawajua wawekezaji, sio mwekezaji. Katiba ya Simba inavyosema. Na pale ile shughuli ya jana ilikuwa ni ya Mangungu, sio ya Mo. Lakini Mo ameenda kuchukua kile kijiti kwa sababu kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Simba.
Sasa tajiri.
Ipo siku watakuja kuuzwa pamoja na mashabiki wake Kia maana mimi nakwambia wewe Malaika.
Wewe mashuka. Mashuka wewe. Mashuka. Mashuka.
Nishawahi kukongopea. Ipo siku wana Simba wasipokuwa tayari watakuja kuuzwa mpaka na mashabiki wao.
Wewe mambo ya watu yanahusikaje? Unajuaje kama watauzwa? Mbona kelele na mambo?
Ehe, umeuliza swali moja zuri sana. Tajuaje kama watauzwa? Wakati wanaingia kwenye mfumo kama alivyokuwa anaeleza, alisema nimeweka bilioni 20. Sio, unanielewa? Sasa bilioni 20 mpaka leo hii wana Simba wajui bilioni 20 iko wapi. Jana kaja na risala ya kutusomea msiba, yani ile risala kama ya msibani kumsomea marehemu, alikuwa na historia gani katika maisha yake na ameacha familia ina watoto wangapi? Ndio ile risala ambayo alikuwa anatusomea jana. Wewe uweze ukasoma risala wakati unajua kabisa katiba inajua kwamba mwenyekiti ndo mwenye shughuli yake.
Unatafutia vita.
Si watafutii vita, yani katiba yenyewe ya Simba mpya. Yani Mangungu ndo mwenye kila kitu, wakina Magoli wakina nani hawahusiki. Na ndio maana aliweka kikao cha kuunda bodi mpya ili aende nayo iende kaleta mabadiliko. Lakini sasa kilichokuja kutokea, Mo akaona kwamba kwa nini kwenye timu yake kuna mtu fulani hajachukuliwa. Kitu ambacho amekitengeneza Mo jana ni kumkataa Mangungu na kumkataa Jayrutty. Nawaambia kabisa, yani kitu alichokifanya Mo jana, amemkataa Mangungu, amemkataa Jayrutty.
Lakini
Jayrutty amekuja na swala moja zuri sana kwamba kila baada ya mwaka mchezaji mtakayemtaka mimi niambie nisajili, lakini amesajili mchezaji, msajili Luemba. Matokeo yake huyo Magoli akaja akakaa kwenye media kwamba nani hajaleta mchezaji kwa sababu hakufanya scout yeye. Magoli si alikaa hapa tukawa tunaona. Shida ni kwamba kitu kimoja wana Simba, yani si wanalewa na kitu gani, si Moka wapa kitu gani? Kwa nini muwe na timu ya familia?
Unawasemea sasa.
Na ndio nawaambia washtuke. Kwa sababu ile timu sasa inakuwa ni ya familia. Wametoka Azim Dewji, Amekuja sijui nani, wanakuja kumlisisha mwanae. Kwa ina maana timu inaendelea kwa sehemu moja tu. Ndio yale anakuja kusema kwamba mimi nakula hasara.
Nyie kama mashabiki wa Yanga mnaumia.
Sisi kama mashabiki wa sisi tunaumia, tunataka Simba iwe nzuri ili hata kama tutapokutana nao walete upinzani. Wewe unakuwa na timu afu unafunga mara sita mfululizo.
Kwani mbona upinzani wameuleta msimu wa mwaka jana?
Wameleta, wamemfunga nani?
Hamjawafunga.
Wamemfunga nani?
Hamjawafunga.
Wao wapi?
Wamewafunga nyinyi muungano.
Hasa muungano ni haya anakupeleka wapi?
Tena kwenye finali. Wamechukua kombe.
Huo muungano mnakupeleka wapi? Hilo muungano ulikuwa na thamani zamani, lakini sasa hivi halina thamani, kama bonanza tu.
Lakini
Muungano ni kama bonanza.
Mashuka, jana umeangalia tamasha lao bila shaka kwenye TV, lakini hata kama hujashuhudia hapa, kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi kwenye
Nimeangalia kwenye TV. Na ndio maana naeleza yote haya. Hakuna kilichonivutia hata kimoja, kwa sababu ukiangalia Simba ya Ahmed Ally anayoiongelea na ukija kuiona live unaona ni vitu vile tofauti.
mashabiki? Si mwasikia, lakini kwamba pale ni mtego,
Mtego wa nini? Mtego kule Rwanda walituambia mtego, na hapa waje watuambie mtego.
hawataki mjue silaha zao halisi ni.
Bwana wewe kama una kitu kibovu sema una kitu kibovu, useme kwamba mitego ilishakataliwa zamani. Yaani unapokuwa na timu nzuri lazima uonyeshe kwamba una timu nzuri, hata kama una mashabiki wako wajua wanaongea, wajua wanaongelea kitu gani, lakini useme kwamba mtego alafu timu yako mbovu.
Tuzungumze ya leo sasa.
Ya leo.
Maana ushawasemea sana wenzako. Wewe umejiandaa kuja
Au niache tu tuwasemee tu, kwa sababu naona kwamba yani Lage alivyoambiaga mambumbumbu ndio mbumbumbu lishazidi mara 9.
kitu gani ambacho leo kimekuvutia zaidi kuja
Mimi kwanza kitu kilichonivutia leo, wananchi tumeitika kwa wingi. Alafu kitu kingine kilichonivutia kwamba juzi kati tarehe 2 tumetoka kufanya uchaguzi ulio salama salimini. Tumeona thamani ya timu yetu, thamani yetu imepanda, yani timu yetu imepanda thamani bilioni 39 na mapointi yake. Kwa hiyo tuseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunampongeza GSM, na pia vile vile tumpe hongera Engineer Hersi kwa kuja kusimamia maslahi mapana ya Young Africans Sports Club, kwa sababu bila hawa watu wawili, yani bila GSM, bila engineer, sidhani kama tungefika hapa.
hivi kwa kikosi hichi ambacho mmekisajili msimu huu, dirisha hili pamoja na ambacho kimesalia kutoka msimu jana, unahisi leo mtakwenda kuenjoy football hapa?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikaiongelea Yanga iliyosajiliwa msimu huu. Kwa sababu gani? Sijaiona.
Ndio leo naenda kuiona.
Ndio sasa hilo swali inabidi uje uniulize baada ya mechi kuisha.
Lakini si mna imani na uongozi wenu?
Ndio nasema hivi, tuna imani na uongozi, tuna imani na kila kitu, lakini usajili uliofanyika ni mawata player wamekuja. Lakini hilo swala la kusema kwamba wao sijui nini, nije uniulize kwamba je, tarehe 12 unaenda kumfunga ngapi Simba?
Unafunga ngapi Simba?
Baada ya mechi kuisha sasa.
Baada ya hapa jioni leo.
Yaani baada ya mechi kuisha ndio uembe kwamba umewaona mawata player wako. Je, unatoa asilimia ngapi kwa msimu unaokuja? Alafu ndio utakapokuambia kwamba mimi kama mzee wa mashuka, kama mfipa uje kutoka Sumbawanga, na kuambia msimu huu ni 1 2 3 1 2 3.
Mtamashuka wewe ni wa kitambo kidogo. Wewe sio wa enzi hizi. Na Young Africans kwenye burudani wamewaletea wale wasanii wa zamani. Msanii gani ambaye leo unatarajia ni akukoshe zaidi mpaka useme Mashuka utainuka na ucheze kwa nguvu zako zote?
Dudu Baya. Dudu Baya.
Mambas 24.
Mambas. Kwa nini nasema hivyo? Sisi wanayanga kila siku huwa tunafanya surprise ya wasanii. Lakini wao kila siku wasanii ni wale wale, ni Tundamani Alikiba. Yaani nguo moja tu naifua inakauka, unaivaa unaiweka mwilini. Lakini sisi wewe angalia, toka tumeanzisha hili tamasha, msanii gani alishai kurudi mara mbili hapo uwanjani?
Sasa si
Tamasha la kwanza alifunguaga Konde Boy, Konde Boy shai kumuona uwanjani. Iliyofuata kaja akafungua Zuchu. Ulisha kumuona tena uwanjani?
Zuchu mwaka jana kaja.
Mwaka jana walikuja Zuchu. Haya, mwaka huu ulitegemea kumuona, ukutegemea kumuona. Sasa hivi yani sisi Yanga kila siku tunabuni wasanii wapya wakuja kutuburudisha, sio wasanii wale wale. Kwa sababu unapokuwa na msanii yule yule, nyimbo tabaki unaisikiza ile ile.
Kuna ngoma hata moja Dudu Baya ambayo unaikumbuka? Ngoma hata moja Dudu Baya.
Nyingi tu.
Hebu kionjo hata basi ngoma moja tu.
Ngoma moja ya Dubai ya kitambo sana, huyu mpya.
Kitambo mpya yoyote tu.
Kuna Amri 10 za Mungu, kuna Mpira Pasi. Yaani kwanza nikimwambia mpira pasi tuliza kitenesi Wanyamwezi tumalize kesi. Yaani ukisikiliza hiyo nyimbo Dudu Baya anaweza kanitafuta popote.
Wewe.